Sawa. Faida ya tatu, raf'u al-yadaini fi du'a, kunyanyua mikono miwili katika dua. Lianna fihi ma'na al-iftiqari, kwa sababu jambo la kunyosha mikono kunaashiria uhitaji. Jambo linaonyesha wewe ni mtu uko serious na kile unachokiomba, tofauti na kuomba huku unatembea au unakula mua. Uko serious kweli? Ni tofauti na mtu aliyetulia amenyosha mikono. Huyo anaonyesha ana uhitaji mkubwa, na ndio maana wanasema ni katika sababu, miongoni mwa sababu za kujibiwa dua ni mtu kunyosha mikono, kwa sababu kunaonyesha uhitaji wa hali ya juu. Wataharra maana al-i'ta'i fihima, lakini pia kunaonyesha mtu anatafuta kwa umakini kujibiwa dua yake kupitia mikono hiyo miwili. Sababu hata katika mambo ya kawaida mtu akiomba ananyosha mkono ili apewe. Sheikh anasema waqad ajma'a al-ulama'u ala raf'ihima fi hadha al-mawqifi, na maulama wote wameafikiana kwamba kunyanyua mikono kwenye sehemu hii, khatibu akiwa anaomba mvua, kunyanyua mikono wameafikiana kwamba ni sunna, hakuna khilafu. Wakhtalafu fihima adahu, khilafu wakakhtilafiana kwenye kunyosha mikono kwenye dua zingine, ukitoa hii wamekubaliana wote, dua ya kuomba mvua juu ya mimbar wameafikiana wote kwamba ni sunna kunyanyua mikono. Je, dua zingine kuna khilafu juu ya kunyosha mikono. Faba'dhuhum, baadhi yao, addahu ila kulli halati du'ain, kundi wakaona kwamba ni sunna kunyanyua mikono katika kila dua, ni sunna. Wa ba'dhuhum qassara ala almawatin alwaridi fiha, na baadhi yao kundi la pili wakaona hapana, jambo la kunyosha mikono litafanyika kwenye sehemu ambazo sunna imekuja kwamba Bwana Mtume alinyanyua mikono kwenye sehemu hizo. Elewa, kauli ya kwanza kwenye hii khilafu wanaona kwamba kunyanyua mikono ni sunna kwenye dua yoyote ile, ili mradi mtu anaomba dua anyoshe mikono ni sunna. Kauli ya pili wanasema hapana, mikono itanyanyuliwa kwenye zile sehemu ambazo kuna dalili kwamba Bwana Mtume alikuwa akinyosha mikono kwenye hizo sehemu, kama hii ya kuomba mvua. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar akasema kama vile anaonyesha kauli yenye nguvu ni ipi? Inna fi raf'i al-yadaini fi du'ai mutlaqa, hakika kunyoosha mikono wakati wa kuomba dua yeyote ile, jambo la kunyoosha mikono wakati wa kuomba dua yeyote ile, ahadithu kathiratun, ahaditha kathiratan, sababu ni ismu ya inna, kuna hadithi nyingi. Kwa Al-Hafidh Ibn Hajar yeye anaona ni sunna mtu kunyoosha mikono pale tu anapotaka kumwomba Allah, ni sunna, si lazima, ni sunna nyosha mikono, si lazima iwe mpaka kwenye zile sehemu ambazo. Kisha akasema inda al-Bukhari, hadithi hizo ziko katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari wal-Mundhiri wan-Nawawi, kadhalika al-Imam Ibn al-Mundhir na al-Imam an-Nawawi rahimahullah, pia ndio misimamo yao. Kwa ujue kuna khilafu kwenye jambo hili, mtu anaruhusiwa kupita njia yoyote kati ya hizi mbili. Ukiona unyoshe mikono kwenye kila dua, isipokuwa tu tahadhari zile sehemu ambazo maulama wametahadharisha, kama vile baada ya swala ya faradhi. Hii maulama wanakataza kwa sababu wanasema baada ya swala ya faradhi pahala pake ni adhkari, sio dua. Ama baada ya sunna mtu anaweza kaomba kwa kunyanyua mikono au asinyanyue mikono. Ukiona kauli ya pili uifanyie kazi kwamba wewe dua zingine hautanyanyua mikono isipokuwa zile ambazo sunna imekuja kwamba Bwana Mtume alinyanyua mikono, kama vile hii ya kuomba mvua au kwenye kunuti, pia utapita, kwa sababu pia wana hoja. Hoja yao ni ipi? Katika challenge wanawapa hawa, wakawaambia hivi, nyinyi mnaosema kwamba kila dua mtanyosha mikono, na unapoomba ukiwa kwenye sijida, Unapoomba dua upo kwenye sijida unanyoshaje mikono? Ha? Wakajibiwa pia wakapia, hapana, sisi tumesema yaruhusiwa, hatujasema ni lazima. Kwa tukiwa kwenye sijida hatutanyosha. Kwa mtu anaweza kupita njia yoyote